Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Hiyo roho isife. Ndio shughuli zetu. Daktari wa mwili anatunza mwili, daktari wa Mungu anatunza roho. Bwana asifiwe. Basi tunamwalika bwana marehemu mzaliwa, ana neno la kusema. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu haya sio mapenzi yangu bali ni mapenzi ya Mungu. Mke wangu kwa jina anaitwa Pendeza Amani. Tumeoana bado ni watoto wadogo sana, alikuwa na miaka 18 nikamuoa. Huyu alikuwa sio mke wangu, huyu alikuwa ni mama yangu mzazi. Nikichukua historia la huyu mwanamke ambaye ni mke wangu Mungu alionichagulia kwa hii dunia ya sasa hivi, kumpata mwanamke kama huyu sijui kama unaweza ukampata kwa sasa hivi. Lakini huyu mama nimemuoa ni Mkristo, ambayo kama mimi nimejua kumuomba Mungu na kutaja jina la Yesu Kristo kuwa Bwana wa maisha yangu, ni huyu mwanamke. Bwana asifiwe sana. Ni huyu mwanamke. Huyu ndio ilikuwa daraja yangu, au ndio daraja yangu iliyosababisha mimi nivuke nimtambue Yesu Kristo kuwa Bwana wa maisha yangu. Kwa hiyo huyu alikuwa sio mke wangu, huyu alikuwa ni mama yangu wa kiroho na kimwili. Bwana asifiwe sana. Nachotaka kuambia, huyu mama nimemuuguza sana, kama ni gharama zimeenda, lakini mama huyu alikuwa ananiambia unahangaika na nini, umtegemee Mungu tu, hata ukinitibisha Mungu akiamua nitaenda. Lakini akaniambia hana shida na hana mashaka na safari yake ya kwenda mbinguni. Mama huyu alisema kwamba yoyote yule ambaye labda alikuwa na tatizo naye amsamehe, na yoyote yule na yeye alikuwa na tatizo naye alimsamehe. Na mengi aliongea hospitali, lakini mdomoni mwake mlikuwa muishi kusema Mungu pokea roho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mama aliimba wimbo wa kusema mumwimbie wimbo umesema matendo ya Mungu yapita fahamu. Nilikuwa naomba watu wa Mungu.
Basi wimbo huo ndio utatupeleka. Wimbo huo ndio utatupeleka. Tayarisha DJ, wakati wa kwenda ni wimbo huo. Basi hapa wa pili ni ndugu wa marehemu. Karibu ndugu wa marehemu, yaani wazazi wa marehemu.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.